Unaingia kwa page yake unakutana kile kitu hajakiposti. Na ni kitu mimi namuelewa kwa sababu haposti posti kila kitu.
Huwa anapenda kuposti mara ngapi kwa siku?
Kwa siku haposti mara nyingi. Inaweza kafika hata siku tatu hajaposti, siku ya nne akaposti.
Na ni vizuri kwa msanii kukaa muda hajaposti?
Sio eti ni mtu wa bar, ni mtu anapenda kuenjoy. Anapenda kuenjoy kwa sababu ndo maisha yake labda yeye mwenyewe amechagua, kwa sababu kwenye hii dunia kila mtu yuko na maisha yake.
Yes, bakunzi ba BujahitTv, ndabaramukije cyane kandi ndabakunda cyane. Ni Nancy Amanda kuri microphone, inyuma ya kamera ari CK Professional. Yes, uyu munsi nkaba mfise umutumire, akaba ari umwe mu bakunzi b'umuziki ndundi. Yes, akaba ari umufana na cane cane umuririmbyi General Fizzo Mugani Desire Gikundiro Fariaz. Yes, reka ndabaramutse gukorana bariko barakurikirana ikiganiro cacu. Mambo vipi?
Mambo safi, alhamdulillah.
Mzima?
Yes,
Okay. Karibu sana mjengoni.
nashukuru kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye BujahitTv. Nimeona mambo ni mazuri na nafurahia sana.
Yes. Okay. We ni moja kati ya wapenzi wa mziki wa Burundi, ni moja kati ya watu ambao wanapenda mziki wa nchini kwetu kama inavyosemekana. Alafu tena tunajua we ni fani wa General Fizzo. Hivi unaweza ukawa we ni fani wake namba ngapi kiharaka haraka ukitizama kwa mtazamo wako?
Mimi kiharaka haraka nachukua nafasi ya kwanza kwa sababu muziki wa BigFizzo toka mwanzo alivyoanza nilizaliwa nilikuwa namsikia, lakini nilitokea kumpenda na kupitia yeye pia nikatokea kupenda muziki kwa jumla wa Burundi. Na kivyangu mimi nachukua nafasi ya kwanza kwa sababu jinsi nilivyompenda yeye afu nikapata napenda muziki kwa jumla wa Burundi, nikapata najiona kama mimi nafasi ya kwanza kwa muziki wa Burundi.
Kwa hiyo Fariaz ndo alikufanya wewe upende mziki wa Burundi? Kwa hiyo Fariaz asingekuwa mwanamuziki usingekuwa unasikiliza mziki wa Burundi kabisa.
Kiukweli na haki, muziki hapa kwetu ni mzuri, lakini kwa jumla pana baadhi ya wamoja wasanii ndio wenyewe wanaenda wanaua muziki wa Burundi. Sasa kupitia Fizzo niliona kama vile ni mtu ambaye mimi binafsi ningekuwa hata mwimbaji ningemfuatilia yeye.
Okay. Wewe ni fani wa Fizzo namba moja. Utatupa vithibitisho, vitu ambavyo vitatuhakikishia kwamba kweli wewe ni fani wake namba moja. Hivi huyo General alizaliwa mwaka gani na alizaliwa wapi?
Kiukweli na haki siwezi kujua mwaka amezaliwa kwa sababu hajawahi kuweka public kwenye mtandao, hajawahi kuweka public. Waga tunajua tu mwezi wa kuzaliwa, lakini najua kwamba amezaliwa Bwiza. Kwa taarifa za mimi najua haraka haraka, lakini miaka ambayo azaliwa kwa kweli sifahamu.
Huwa anasherekea birthday yake mwezi wa ngapi?
Birthday yake najua naisherehekea tarehe 25 za mwezi uliopita. Naam.
Ilikuwa mwezi wa 8.
Naam.
Kwa birthday yake inakuwa tarehe 25 mwezi wa 8.
Naam.
Wewe kama fan wa Fariaz, tena swali lingine nakuja hapa, nishawahi kufanya harusi ngapi?
Ye mwenyewe binafsi. Harusi ambayo mimi najua binafsi yenyewe ashafanza, ambayo ya kwanza haikuwa harusi, bali ilikuwa ni picha ambazo zimezagaa kama clip za video. Na harusi yake ya kwanza ni ambayo amefanya hapa juzi kati hapa. Ndio harusi ambayo amefanya.
Ye Fariaz ana watoto wangapi?
Watoto siwezi nikajua, lakini najua baadhi ya wadogo.
Kama wangapi ambao unawajua?
Najua mwanamke mmoja hivi yuko Rwanda, namjua Trezo, namjua Eden na yule ambaye yuko Ulaya, Ufaransa, kama ni Zia.
Okay.
Watoto wanne ndio nafahamu mimi.
Okay. Ulishawahi kukutana labda na Fariaz mkakaa mkaongea ukamwambia the way unapenda kazi zake?
Nishaga bahatika kukutana naye mara mbili, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni shooting ya video Konzi, ndio nimekutanaga naye tukapiga naye picha, lakini sikupata muda wa kumzungumzia kwamba mimi ni shabiki wake. Lakini dadangu pia, na dadangu yuko Dubai, naye pia ni shabiki wake. Ni shabiki wake sana, lakini ndio alikuwa mara nyingi akikutana naye anamfikishia ujumbe. Na hapa hapa juzi juzi tunatoka Ramadhani mwezi wa 4 wa 5 ndio nilikuja kubahatika naye sana kutana naye Asiatike, iko pamoja na Kabushershe, ndio iko kwenye duka, wanaingia dukani kununua vitu, afu ndo nikawakuta. Ndo nikasubiri watu wapunguke kwa sababu watu walikuwa wengi. Watu wakapunguka, nikabidi mimi nikaenda nikamsalimia, nikajitambulisha kama fanzi kabisa. Yeye mwenyewe akaniambia haraka haraka kwamba ananifahamu na akanitajia jina. Akaniambia ananionaga kwenye mtandao tu, mambo kama hayo.
Ni vitu vingapi ambavyo unavipenda labda kwa Farious tukiachana na muziki?
Tukiachana na muziki, cha kwanza ni mtu ambaye ukiwa naye, ukibahatika kuwa naye, ni mtu mwenye anatoa ushauri. Cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye muonekano wake tu wa kuvaa huwaga unanifurahisha sana. Naam.
Kuwa Farious sahihi anaishi Afrika, haishi Ulaya. Na before kipindi alikuwa anaishi Ulaya, ni wapi unaona ambako yuko anatengeneza kama msanii? Ni heri angebaki Ulaya au ni heri yuko hapa?
Sorry, sijaelewa swali vizuri.
Swali ni kwamba kivyako yani kivyako wewe unaona bora Fizzo angeishi Ulaya au ni vizuri gisi yuko hapa?
Okay. Kwa Ulaya nikimtizama mara nyingi akiwa Ulaya ni mtu ambaye anaonekana vizuri, anatakata, lakini akiwa huku anakuwa tofauti sana na akiwa Ulaya.
Akiwa huku anakuwa yuko vipi?
Kwa sababu sijui labda inaweza kaa tu inatokea na klima ya nchi. Akiwa huku anakuwaga tu kawaida tu, ukimuona kawaida tu. Lakini akiwa Ulaya utamjua tu mtu yuko Ulaya.
Anavutia sana.
Naam.
Okay. Ni mziki gani wa Farious ambao ulikufanya utokee kumpenda kiasi kwamba unasema we ni fani wake namba moja?
Muziki wake ambao nilianza kupenda mwanzo. Muziki ambao nimeanza kupenda kiukweli na haki, nakumbuka nilikuwa bado ningali mdogo. Nasoma darasa la 4. Ilikuwa ni Leave Me Alone. Yeah.
Kwenye nyimbo yake Leave Me Alone, kulikuwa na sababu alifanya aimbe Leave Me Alone. Unaweza kuwa unajua sababu ilimfanya aimbe Leave Me Alone?
Sababu za kusema aimbe ile nyimbo ni kutokana na jinsi alivyopitia kwenye mapenzi ambayo alipitia ndani. Ndio ikawa chanzo na sababu ya kusema kwamba acha aweke kwa jumla ili mashabiki wasikie kitu ambacho kimeendelea kati yake yeye mwenyewe na mpenzi wake ambaye alikuwa naye awali.
Okay. Okay, tukiachana na Farious kidogo, ulisema kwamba we ni mpenzi wa mziki wa Burundi na sio Farious peke yake, ni wengi ambao unawakubali, lakini ukasema kwamba Farious ndo alikupeleka mpaka kupenda mziki. Ukiutizama sasa huu mziki wa Burundi, we kama mtu ambaye unaupenda na unaufuatilia sana, unakufa wapi?
Muziki wa Burundi cha kwanza na kwanza inaharibika kwa mashabiki kwanza kikubwa, mimi binafsi nikitizama. Kwa sababu naikaga baadhi na mashabiki, wale mashabiki unaweza ukawa umetia mziki wa msanii wa Burundi akaupinga, akaukataa. Eti unatia mziki wa Urofa, badilisha. Lakini ukitia mziki wa Tanzania, Nigeria au ukitia Rwanda au Kenya anaukubali. Sasa unakuja kutizama sisi mashabiki hatupendi ule mziki wetu, na sisi ndio tunasababisha ule mziki usiwi mkubwa zaidi.
Na panaweza pafanyike nini sasa ili labda mpende mziki wenu?
Cha kwanza ni sisi mashabiki au serikali yenyewe kwanza iweke mkazo kwa sisi mashabiki, kwa sababu mashabiki ni watu ambao wako na mchango mkubwa kwenye industry ya mziki, na ni watu ambao wakipenda kitu au msanii akifanya show wako na ridhaa ya wote mashabiki, wana kila mtu anajituma, anasema mimi naenda kumuona msanii kadhaa. Na ule msanii akiona watu kisi wamejaa, Yeye mwenyewe anaona kama mziki tayari umeshakuwa mkubwa zaidi. Lakini unakutana na mtu anapiga show, show inaweza kaa ni ya bure, lakini watu wakawa ni wadogo. Lakini msanii akitoka nje watu watakuwa wengi, kwa sababu natazamaga hata msanii ametoka nje akifika kwa uwanja wa ndege wenyewe waenda kumpokea ni wengi.
Wanakuwa kwa wengi.
Lakini msanii wa Burundi anaweza kafika kwa uwanja wa ndege hasipati wa kumpokea kama hakungoja kutoa taarifa
Au wasitoi hata hela za nauli.
za wale watu wa kujipakiza mabisi, unakutana hawatoenda. Lakini ndio pia naonaga sisi mafanzi ni watu ambao tunatia mziki wa Burundi ukiwe chini zaidi. Afu na watu ambao wanasababisha wa pili mimi naona ni ma DJ, kwa sababu tukiangalia mapromota wanapromote mziki vizuri, kwa sababu nasikilizaga redio tofauti tofauti. Lakini nikiingia wa DJ, ma DJ baadhi ya wengi wengi, unaweza ukaingia sehemu fasi ambapo pako mziki tu, tuache klabu, sehemu tu pako studio, utasikia mziki unapigwa pale nyingi zaidi ni mziki wa nje.
Oh, kinyume na Farious, ni msanii yupi mwingine ambaye unamkubali, labda unaona huyu yuko anafanya kazi vizuri, mwisho wa siku anaweza kawa international?
Wasanii ambao nakubali hapa Burundi ni kama tu wote, kwa sababu simchagui msanii au simbagui, lakini nikienda haraka haraka watu ambao niko nao kwenye simu na nachati nao, DJ Pro ni mtu ambaye nakuwa namshabikia na naonaga anafanya kazi nzuri na ni mtu mwenyewe hana mambo mengi zaidi. Nikiangalia timu nzima ya Bantu Boy wote wanafanya vizuri, Double J, Kirikou, Ellis Boy na wengine waliofuatia wote nakuwa na washabikia. Lakini pako baadhi ya wasanii wendaga natizama kasoro ya huyu iko hivi na huyu kasoro iko hivi, lakini kuta yule mtu ambaye yuko na mbwembwe nyingi aga simfuatilii sana.
Kwa hiyo timu ya nani ya Empire, wewe huko haupo kabisa?
Empire siwafuatiliagi sana, lakini pana baadhi ya wasanii nafuatiliaga mle ndani.
Kama nani mfano?
Miss Erika namfuatiliaga na huyu Benturo mwanzo ngoma yake ya kwanza nilikuwa naisikiaga. SatB sio sana kwa sababu pana sababu zisi kwa nampendea tu, kwa sababu ni msanii ambaye anajua kuimba na mwanzo jinsi alivyoanza na hivi sio tofauti. Mwanzo alikuja vizuri, hivi akaja na maneno mengi. Na ndio maana inasababishaga mimi ukiwa msanii ukiwa na maneno mengi na kusikilizaga naona namtia pembeni. Lakini nikiona unafanya kazi yako kwa kujiamini na unafanya kazi yako kwa kusema eti mimi nataka niwe fasi fulani, nakuwaga shabiki zaidi.
Okay. Okay, unatuambia SatB ni mtu ambaye alivyokujaga na sasa ni tofauti, kwa sababu mwanzo ulikuwa unafanya vizuri, lakini leo uligundua ni mtu wa maneno. Ni maneno yapi ambayo labda uliwahi kuyasikia au wewe uliwahi kuyaona kikakufanya umuone kwamba ni mtu wa maneno?
Mimi ni mtu ambaye sitokagi kwenye mtandao zaidi, nakuwaga namfuatilia zaidi. Kwa sababu nikitizama iwe page yake ya Instagram, Facebook, mara nyingi ndio mtandao ambao anachezea zaidi. Ni mtu ambaye anaweza akaahidi kitu, kile kitu asikifiki. Kwa sababu nakumbuka Diamond aliwahi kutangazia kusaidia watu 500. Akapita kama siku chache naye akatangazia atasaidia watu 50 wakatumba. Mimi naishi Kajaga. Sasa zile taarifa tukawa tumezipata kwa sababu Kajaga na Katumba ni majirani. Watu wa kule wakawa wanajua labda SatB atakuja. Ile post alikuja baada aishaona imetrend kidogo, lakini akaja akaifuta. Ikaonekana huyu mtu alitoa ahadi chenye hatoweza. Ni mtu ambaye anaweza akamdisi msanii mwingine akaiweka haraka haraka akaiweka kwenye mtandao, lakini ghafla tena akaja akaifuta. Sasa nakuwaga namuona kama ni mtu ambaye anafanya kitu hajiamini bro. Ni mtu ambaye anafanya kitu baadaye akiona hichi kitu kweli kimetrend, alafu baadaye kitakuta kuleta kesi, anaamua kukifuta.
Ana kifua.
Ndio sababu hizo, lakini anaimba vizuri.
Okay. Na ni kitu gani ambacho kinakuboa sana kuhusikana na mastaa wa nchini kwetu Burundi? Kile kitu ambacho nakisema mi kama fani nanunua vocha zangu, najitahidi kutizama mambo yao, labda hata kusambaza linki zao kwa sababu watu kadhaa wajue kazi zao, lakini mwisho wa siku hiki kitu anakifanyaga mimi kinaniboa. Ni kitu gani ambacho unakifanya kinakuboa? Sasa au ambao ni mastaa washakuwa mastaa wakubwa kidogo.
Kitu ambacho kinaniboa zaidi ni kile kitu ambacho Unategemea msanii akifanze lakini hakifanzi.
Mhm.
Kama tuchukulie mfano kwa Fizzo, ni mtu ambaye mimi namshabikia.
Mm.
Na popote penye yupo najua kwamba hii interview itamfikia.
Mm.
Ni mtu ambaye sio wa kujitangaza zaidi.
Mm.
Ni mtu ambaye anafanya kitu hakiweki public.
Mm.
Lakini mimi mwenyewe nakuwa natamani akifanye public.
Mm.
Kwa sababu ukishakuwa star afu unajitizama kwanza kwa nchi yako, unachukua nafasi ya kwanza.
Mm.
Inabidi uwe mfano kwa wale watu. Na baadhi ya wengi wanamuiga yeye ili wawe juu.
Mm. Mm.
Sasa sometimes inaweza nikaona ameandaa show. Ile show kila mtu anaitegemea, mpaka baadhi wenyewe wanakutana kwenda kwa ile show, lakini wanategemea waone kwenye mtandao.
Mm.
Unaingia kwa page yake unakutana kile kitu hajakipost.
Mm.
Na ni kitu mimi namuelewa kwa sababu haposti post kila kitu. Lakini pana kitu ambacho kinakuwa kinahitajika mwa fans.
Okay. Wewe kama mtu ambaye uko na muda mwingi unafuatilia nani mambo ya mitandao, huwa anapenda kuposti mara ngapi kwa siku?
Kwa siku aposti mara nyingi.
Mm.
Inaweza kafika hata siku tatu hajaposti, siku ya nne akaposti.
Mm. Na ni vizuri kwa msanii kukaa muda hajaposti?
Sio vizuri, ni vizuri ya kuposti, unaweza kuposti limoja kwa siku.
Mm.
Kwa sababu nilitizama show ambayo walipiga Gitega,
Mhm.
ile amekuja akaposti mara pili nakumbuka.
Mhm.
Aliposti video mbili kwenye Instagram yake.
Mm.
Aliposti video na akaposti picha yenye jinsi alivyofika kule, picha walimpiga tu. Mimi mwenyewe kwanza nikafurahi kuona ameposti hivyo. Na wakati nilikuwa nategemea posti za Flambeau de la Paix, zile nilikuwa nazitegemea lakini sikuziona anaziposti.
Mm. Mm.
Na nikatizama kwanza muonekano jinsi alikuja amevaa, jinsi amependeza, ni kitu ambacho angeweka hata kwenye mtandao, pana baadhi ya watu wanamtizama, wanamfuatilia jinsi anavyovaa.
Mm.
Nikaona kama vile pale hakunitendea mimi haki kwanza mimi mwenyewe binafsi.
Mm. Mnakuwaga mnachukua muda wa kukaa labda kama mafanzi mnaongea kuhusu wasanii au mnabishana? Ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Nishagawahi kutokea sana na kupigana inatokeaga sometimes mara nyingi, lakini timu mbili ya Bantu Boy pamoja na Empire.
Mm. Mm. Mm.
Unakutana na mtu anamkubali SatB, unakutana na mtu anakuja tu anabisha tu kwa kutaka kunibishia, lakini mimi nakuja kwa kutaka kumuelewesha kitu ambacho kinahusikana na SatB, lakini ile ubishi yeye hata ukubali, anataka bakia tunabisha.
Mm. Mm.
Nafikiaga sometimes tunabishana hicho.
Okay. Kitu ambacho unaweza ukawaambia mastaa kuhusu labda wawe wanawaheshimu nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mabosi wao, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya wanakuwa na viewers, nyinyi ndio mnafanya wanakuwa na followers, nyinyi ndio mnafanya yani wanakuwa maarufu sana, kwa sababu bila mashabiki huwezi kufanya mziki. Ni kitu gani unaweza kuambia mastaa labda au ambao akisikia ni shabiki wangu anakuwa kama anakuchakulia mtu wa kawaida sana wakati wewe ndio tajiri wake?
Mimi natokeaga hata sometimes pana baadhi ya wasanii ambao anaweza kaposti kitu kwenye mtandao za status.
Mm.
Pana wale ambao naweza nikakuja nikamwambia hichi kitu ambacho unakifanza unajitizame kwanza wewe mwenyewe uko nafasi gani. Unakutana msanii yuko na watu wengi wenyewe anachati nao, lakini utakutana kwenye status zake anaposti sana wanawake ambao wako Saudia.
Mhm.
Yaani kuliko kujitizama mimi ni star na niko na baadhi ya watu wenyewe wananitizama, nataka niposti kitu ambacho waandishi wa habari watakuja wakizungumzie huko.
Mm. Mm.
Lakini unakutana yeye anaposti tu kwa kuposti tu kwa kutaka kuchangamsha. Inatokeaga sometimes namshauri na washauri hivyo. Wenyewe nishaga batika kuongea nao na kwaga na washauri, naambia tizama nafasi yako, nafasi ya yule mtu ambao umeposti iko nafasi gani.
Mm.
Kwa sababu sisi ndio tunakutizama na pana baadhi na watangazaji wengine wanakutizama.
Mm.
Sasa ukisha posti, pana mtangazaji akiona msanii ameposti anakimbia atizame caption ambayo ameweka iko vipi na ina maelezo gani.
Mm.
Sasa ukiweka tu hivyo leo una posti hivi, kesho una posti hivi, kesho una posti hivi, inaonekana wewe una posti, hautakuwa na mtu ambaye atakufuatilia zaidi.
Yeah. Kuna mastaa wengi ambao tulisikia kwamba sasa hii wanaishi kwa sababu ya wanawake wako Omani, ndo wanawatumia hela na ndo wanawafanya waishi, yani maneno mengi sana yanazungumziwa. Kuna star yoyote labda Unaweza ukawa unajua yuko nayo tabia kwamba saa hii maisha yake ni kuwaomba tu pesa wanawake wa Omani.
Wapo wengi tena wenye nafahamu, lakini siwezi nikawazungumzia hapa.
No, so lazima waongee. Shida ilikuwa tu kuamini kwamba wapo kweli au ni uongo. Okay, tunarudi tena kwa Farious Mgani Desire. Inasemekana kwamba ni mtu wa baa. Anapenda kuwa yuko baa mara nyingi sana na
Ni hapo hapo sijakata kauli. Sio eti ni mtu wa bar, ni mtu anapenda kuenjoy. Anapenda kuenjoy kwa sababu ndo maisha yake labda yeye mwenyewe amechagua, kwa sababu kwenye hii dunia kila mtu yuko na maisha yake. Pana mtu ambaye anataka maisha yake yachukulie nyumbani, afanye vurugu zake nyumbani. Na pana yule mtu ambaye anasema mimi maisha yangu nataka niyafanze yawe hivi. Kwa sababu mtu ambacho chenye amefanza hawezi ukaja ukakimkataza zaidi. Ukaja kumkataza kile kitu ambacho ameshazoea yeye mwenyewe binafsi, hata uzungumze aje hawezi kakiacha. Kiukweli nasikia hizo habari, lakini sisi kama mafanzi inatokeaga kipindi tunaenda kwake tunamtizama, tunakutana iko labda anaenjoy mwenyewe katika familia yake pale pale, lakini eti kwa sababu anashinda baa, lakini sijawahi kumuona. Nishagawahi kumuona limoja tu, ilikuwa ni beach ya kule Kajaga, All the Beach. Ndio niliwahi kumuona, lakini alikuwa watu wengine na afu na mimi nilikuwa niko na haraka, pana sehemu nilikuwa na wahi. Nikawa nimemuona tu, lakini nikaona tu kwamba ni kawaida, afu sehemu penyewe ipo ilikuwa ni sehemu nzuri
Kivyako lakini kwa star kuenda bar hata mara 6 kwa wiki, yani Monday yuko bar mpaka hiyo siku ya mwisho, yani yeye ni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita mpaka ya mwisho yeye anakuwa anaenda bar. Kwa star unaona ni kitu cha kawaida?
kwa star, kwa sababu ukitizama hata nje ya nchi pako baadhi ya wenyewe wanaenda bar zaidi tu. Wenyewe shagafuatilia naona kwamba mambo ya bar waingiagi sana ni WCB, kwa sababu wale wanajua chini wanafanza. Tuachane na WCB, hata Marekani pako wa star wenyewe wanashinda bar,
Okay. Mastaa wa Burundi wafanye nini ili wajibrand, labda wawe masuperstar sana, wafanane mastaa? Unajua Burundi kuna mastaa, alafu kuna wanamuziki. Hicho kitu nakielewa, unanielewa nachokimaanisha, eh? Kuna mastaa na kuna wanamuziki.
wanamuziki.
Sasa kitu ambacho kinahitajika wafanye ili wawe mastaa ni nini, na kitu ambacho wanafanya wafanye ili waonekane kwamba ni mastaa ni nini?
Kitu ambacho kinatakiwa hapa kusema waonekane kama ni mastaa, wenyewe kwanza kujitangaza. Wenyewe kwanza ni kujitangaza na kuzungumza labda na serikali inaweza zungumzia, kwa sababu serikali ikiwatafutia masponsoro inaweza kuwasababishia kitu kikubwa wakawa mastaa, kwa sababu sponsoro za hapa Burundi naona kama bado zingali chini zaidi.
Yes.
Unakutana sponsoro haziamini wasanii, ndio ile wangeanza kwanza wajitangaze zaidi, afu waingie kwenye serikali huko walilia haki yao ili wawe wanapata hizo sponsoro, inaweza kuwa bora zaidi.
Okay. Tukisema kwamba tuache Bujumbura twende labda mikoani, nako pia kuna watu ambao ni wanamuziki ambao wanafanya muziki. Labda kinyume na Bujumbura ni wasanii wangapi unawafahamu?
Tunaenda kwanza Rumonge, namfahamu huyu dogo William, namfahamu Msamaria, hao ni wasanii ambao nafahamu Rumonge.
Okay.
Na
Okay. Kuna mastaa wa hip hop hapa Burundi na kunakuwa na vurugu fulani sometimes, unasikia huyu anamdisi huyu, huyu anamdisi huyu, muda mwingine panakuwa na challenge fulani hivi. Ni nani ambaye anafanya hip hop vizuri?
mtu ambaye anafanya hip hop vizuri wote wanafanya vizuri, ila ambaye mimi nakubali zaidi mastaa wawili tu,
Nani na nani?
Kirikou na Kingorongoro Magic.
Okay. Kama tunataka kumaliza kipindi chetu, lakini kabla ya kumaliza, ningependa uwafikishie ujumbe mafanzi ambao wanakuwa na tabia ya kugombana, au ambao labda unasikia mkikaa mkibishana, huyu anasema hapana mi, au huyu ndo anaweza, mwingine hapana, huyu ndo anaweza. Kitu kama ushauri, kuwashauri ili wasiwi wanagombana, labda tu wanaeleweshana.
Kitu ambacho naweza nikawashauri kama mafanzi wa mziki ni kujua tu nafasi zao zipo wapi na msanii wao nafasi yake inasimama wapi. Kwa sababu ukitizama hapa Burundi, tusiendi kimaneno kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, tuzungumze kitu ambacho kiko wazi. Kila msanii hapa iko nafasi yake ambayo yeye mwenyewe anaelewa. Kwa sababu kipindi cha nyuma Lolilo alikuwa anachukua kama nafasi hivyo, kama naweza kuzungumzia kama ya pili kwa Fizzo. Kwa sababu wakwambia mtu ambaye anafanya vizuri ni yule ambaye kila wakati inatokea kama kila mwezi au kila mwaka anakuwa anashindishiwa na wengine, msanii mmoja anakuja. Sasa naweza kuzungumzia kwa fasi ya Fizzo ni msanii ambaye anashindishiwa na kila msanii. Aliwahi kushindishana na wanamshindishana na Lolilo. Ya Lolilo ikapungua. SatB akaja wakamshindishana na SatB. Pale pale nita anaonyesha nafasi ya Fizzo kwamba anachukua nafasi ya kwanza kutokana na kazi ambazo anazifanza. Sasa kila shabiki inatakiwa afanze nini? Angalie nafasi ya yule msanii wake inasimama ni wapi, na akubali kazi za msanii wake na asapoti kazi za msanii wake. Na sisi mafanzi wa kwa Fizzo tunatazama nafasi yetu iko wapi, lakini sisi gisi tunafunzwa ni kupenda mziki kwa jumla. Ukimsupport huyu, support na wengine.
Okay. Unapewa sasa nafasi sasa hivi, unapewa nafasi wapange wasanii wa Burundi, utupe namba 1 mpaka namba 5 tu hapo, yani utuambie wa kwanza anaweza kawa fulani, wa pili akawa fulani, mpaka 5 hapo.
Wa kwanza mimi nachukua ni Fizzo. Wa pili ambaye anakuja, hapana sio anakuja, alikuwepo. Tumtie Kidumu au tumtie pembeni?
Yumo nani msanii wa Burundi?
Yeah, mwana anachukua nafasi ya kwanza ni Kidumu. Wa pili anachukua ni Fizzo, wa tatu ni Lolilo, wa tano anachukua SatB.
Okay.
Niendelee au?
Unaweza kuendelea. Hiki kitu nataka ukizungumze, unawaambia watazamaji na sana sana hapa unatupangia wa kwanza, yani we panga mpaka utakapochoka tusikie.
Wa kwanza anachukua ni Kidumu, wa pili anachukua Fizzo, wa tatu anachukua Lolilo, anachukua SatB, wa sita anakuja kuchukua DJ Pro. Tuko sita. Saba anachukua mwana hip hop Kiriku, nane anachukua Double J, tisa anachukua Kingorongoro, 10 anachukua Rarijo kwa sababu Rarijo anakuwa mkubali zaidi. 11 anachukua Arafro, 12 anakuja kuchukua Bface.
Okay, acha tuishie hapo. Ni kama tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla ya kumaliza kipindi chetu, kama uko na neno lolote la kufikishia mastaa wako, mashabiki wenzako, yani watu wote ambao walifuatilia kipindi chetu, unaweza ukawaambia neno la mwisho afu tukafika mwisho wa kipindi chetu.
Kitu ambacho naweza nikawafikishia mastaa na mashabiki pia, cha kwanza kwenye hii industry inatakiwa upendo, wapendane kwa sababu ndio kitu muhimu zaidi. Na sisi pia mashabiki inatakiwa kwanza tujipende. Tujipende maana yake ni nini? Tupende ya kwetu. Kwa sababu tukisema tupende mziki wa nje, wale wenyewe hawatujui. Wanatuona tu labda kwenye mtandao tukifanya challenge, lakini hamna chochote ambacho watatuingizia zaidi tu ya kutupeperusha. Lakini tukipenda ya kwetu, ule ule msanii bila sifiche, mimi pana baadhi ya wasanii wenyewe washagawahi kunisaidia. Ya. Sasa kutokana na jinsi naishi nao, sasa tukiendelea tunasupport muziki wa Burundi, inaweza kuwa bora zaidi kwa sisi mafanzi. Pia nashukuru BujahitTV kwa siku ya leo nimesikia furaha sana, na ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana kufanya kipindi pamoja nawe kwa sababu mimi ni mshabiki yako moja.
Asante.
Nimekushabikia kitambo toka ulianza kufanya kipindi na DJ Pro Kurema FM.
Okay.
Toka pale nilianza kupenda, nikasema huyu sister anajua. Na baadhi ya wengi wanajuaga hilo kama mimi ni mtu ambaye nakushabikia zaidi.
Asante sana. Okay. Tunakushukuru kwa muda wako, tunakushukuru kuwa umekubali wito wetu na ukafikia mjengoni mwa BujahitTv. Karibu tena siku nyingine ukiwa na la kuongea, usisite kutuambia, tutakupa nafasi.
Haya, na mimi nashukuru pia. Nashukuru uongozi wote mzima wa BujahitTv, Kukei, na ni mtu ambaye ni producer ambaye nilikuwa namshabikia pia. Lakini kimuziki sikuwa sikumshabikia sana, lakini kwa kazi zake za producer nilikuwa namshabikia zaidi. Pia namshukuru kuona nilipata nafasi kama hii.
Okay.
Asante.
Okay. Yes, wapenzi watazamaji, ndashimiye abantu mwose mwakurikiranye ikiganiro cacu, nizere ko cabaryoheye. Yari Nancy Amanda kuri microphone, nyuma ya kamera hari CK Professional, nkaba nari ndi kumwe na Abdimpoz, umwe mu bafana b'umuziki ndundi, akaba ari umufana numero 1 w'umuririmbyi Farious. Lakini kwanza bora jina lako na hiyo Abdu Dimpoz, wakati tunajua kwamba Dimpoz ni msanii wa Tanzania. Au uko na hizi Dimples?
Jina la No, sina, lakini jina la Dimpoz limekuja kipindi ambapo nilikuwa namshabikiaga au Dimpoz. Nilikuwa nampendaga zaidi. Ndo kipindi hicho na mimi nilikuwa na shevu natia kijogo mkichwa. Afu baadhi ya wengi wananiambia eti unataka kufanana na msanii wa Tanzania. Basi hilo jina nikasikia nalipenda kwa sababu nilianza nikawa DJ kwanza. DJ wa studio za kawaida. Nikawa najiita DJ Abu Dimpoz. Basi hilo jina likawa limetembea nafasi nyingi. Hivyo nikaona kama hili jina siwezi nikaliacha hivi kwa sababu nimeacha kazi ya DJ, nikabaki hilo hilo, na nyumbani wanafahamu hilo, wajamaa zangu wote, baadhi ya wengi tu wanaitaga Dimpoz.
Okay. Ntimubure kugira subscribe, like, share na comment. Yari Nancy Amanda kuri microphone, inyuma ya kamera hari CK Professional. Ego, turabakunda cyane. Ciao, bye.